Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninajua mnaendelea vizuri mahali mlipo, nami niko salama. Asubuhi ya leo nataka nihubiri juu ya Wakorintho wa kwanza kifungu cha 7. Hii ni scripture ambayo tumeisikia mara kwa mara na tumeihubiriwa, tumeambiwa juu ya hiyo scripture mpaka tumeizoea ya kwamba vile word ya God inasema ni principles of marriage. Me, I speak about marriage, I speak about the marriage we and Christ, the marriage of yetu na Christ. Yesu akiwa ndiye mwanandoa na sisi ndio wapenzi wa Kristo ambao ni wake zake. Kanisa ni mke wa Yesu. Liwe liko Amerika, liwe liko Mombasa, liwe liko Nairobi, liwe liko Asia, liwe liko wapi. Kanisa ni mwanaharusi, ni mke wa Yesu, naye Yesu ndiye mume wetu. Naye ametuambia mawaidha kupitia neno lake takatifu, yale ambayo tutakayoyafuata tuweze kumfurahisha yeye kama mume wetu. Maana lazima utie bidii umfurahishe mume wako, lazima pia utie bidii umfurahishe mke wako. Yesu Kristo ametupa furaha kwa kutupatia mawaidha ya Kenya nataka tufanye kupitia kwa neno lake ambayo ni neno takatifu. Naye alipotupatia mawaidha haya, kama tunataka tuwe wapenzi wake, tuwe wanandoa wake, lazima tufuate mambo ambayo ametuandikia na ni matakatifu, na tukiyafuata hatutahuzunika, tutafurahia maisha na tutakuwa na maisha marefu, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Nataka niwashukuru sana. Tusome pamoja. And I'm going to read in English. Now concerning the matters about which you wrote, it is good for a man not to have sexual relations with a woman. But because of the temptations to sexual immorality, each man should have his own wife and each woman her own husband. The husband should give to his wife her conjugal rights, and likewise the wife to her husband. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikipita mitaani sikosi kuulizwa, oh, nimehubiri hiki kitu na nitashinda kukihubiri. Ati mimi sina rights kama mwanaume. Mke wangu amenigomea, mume wangu amenigomea. Neno la Mungu linasema ya kwamba ako na rights, conjugal rights. Mhubiri wa neno takatifu katika kitabu cha Wakorintho anasema mke ampatie mume wake conjugal rights, naye mume ampe mke conjugal rights. Mnanipata? Ili tuweze kufunga milango ya dhambi. Usipompa mwenzako ya kutosha, utakuwa umepenyeza kamwanya kakufungua milango. Na mimi sitaki kuongea na watu ambao hawataki kusikia sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana iko plain. Kama bado hujaokoka na bado uko ulimwenguni, wewe kaa huko. Lakini kama umeamua safari ya wewe na Mungu, nilisema ukienda pale fanya kazi yako utosheke. Malizana na ile right kabisa, maana ni kumtimizia mwenzako kulingana na vile Bwana anasema. Nenda pale ufanye kazi ya Bwana ambayo inamfurahisha Bwana. Na anasema ni kwa ajili ya kufunga milango. Ukitaka kufunga mlango kwako, timizia mwenzako haki yake. Ukitaka kufunga mlango wa dhambi kwako, timizia mume wako haki yake, ili jina la Bwana wetu Yesu Kristo liweze kutukuzwa. Ingawaje mwili wa mtu una tamaa, the body, mwili mara nyingi tunasema uokoke, lakini lazima usubject katika uwezo wa Roho. Na utausubject aje katika uwezo wa Roho? Kwa kuwa mwombezi na kwa kuwa mtu hata wa kufunga si mara kwa mara, ili huu mwili uweze kucontrol, maana mwili uko na so much lust. Mwili hautosheki dada zangu. We have to tell you the truth. Mwili hautosheki. Kwa hivyo tunapofunga milango yetu kwa kutosheleza wenzetu katika mambo ya mahaba ama mambo ya tendo la ndoa katika mambo yake, kila mtu amtosheleze mwenzake, tunafunga milango. For the wife does not have authority over her own body, but the husband does. Likewise, the husband does not have authority over his own body, but the wife does. Hakuna mwenye ako na mamlaka juu ya mwili wake. Unapoingia katika ndoa, na ndiposa ndoa nyingi zinaanguka na zinaisha, zinakuwa na divorces. Unapoingia katika ndoa hauna mamlaka ya mwili wako tena. Mume wako ana mamlaka ya mwili wake tena. Ukitaka kuchukua kile kitu unachukua wakati unaotaka, na si rape. Because ana mamlaka juu ya mwili wake. Wewe mwenye uliyeoa ule mwanamke, wewe ndio uko na mamlaka juu ya ule mwili. Nawe mwanaume uliyeoa ule mwanaume, wewe ndio uko na mamlaka juu ya ule mwili. Kwa hivyo akianza kubehave ni kama ako funny funny, wewe uko na mamlaka ya kumwambia mzee, kaa vizuri, I want to use my material.
Kaa vizuri nitumie kitu changu. Na si ile kumwarasa ama kumtumia katika njia mbaya. Ni ile maongezi ya kumwambia my darling, my sweetheart, kupitia kwa my presence, kupitia kwa kenye unaweza, pia naye moyo wake uwe umekuwa mnyororo. Lazima pia nasi tujue tactics. Hata ukienda kufish, uendangi kurusha doano kwa maji bila kuweka the hook. Pale kwa hook unaweka kitu ya kuvutia. Mambo ya ndoa nayo iko hivyo. Kila wakati tunaweka ka hook wakati tunaenda katika mambo ya ndoa. Si tunaenda tu kutaka kufanya mambo yako bila hata kupitia katika njia ya sawa. Haya mambo nimeyaongelelea na nitazidi kuyaongelelea. Maana watu wengine ni wale nataka tu kupuna nianze pana nimalize pana niende pa. It does not work like that. Like that. Lazima kuwe na maneno yanayofurahisha moyo, lazima kuwe na communication nzuri. If you want to enjoy life, kama unataka kuenjoy mambo ya ndoa, kuwe na communication nzuri. During the day muongeleshe mwenzako in so much humility. Mpenzi wangu unaendeleaje? Umeshindaje? Leo unataka tufanye aje? Ulikuwa unataka tuandae nini? Just a simple communication like of a baby. Watoto huwa wanapigana na dakika dakika wamependana. Yesu akasema ufalme wa Mungu ni kama wao. Si wa mtu ambaye ni mgumu, ulikosana na mwenzako na unaroka jioni umekaa hivi that is not your portion. Ukikosana na mwenzako na unajua ya kwamba umekosea, itisha msamaha, just a minor thing, na tusonge na safari. Safari ya ndoa ni covenant. Marriage is a covenant and there is where people fail. Covenant ni agano. Agano, ukimwoa mwenzako unakuwa kitu kimoja kisichokuwa separable. Damu zinachanganya, watoto mnazaa damu yako na yake, mnakuwa kitu kimoja. Sasa mnapoachana, wale watoto watahangaika namna gani? Mnapoachana zile damu mtaenda ung'oe za mtoto mmoja, kama ule wangu Prince, nitoe damu za Prince niweke za huyo mzee kando na niweke zile zangu kando. Covenant. Ndiposa Mungu anataka watu waheshimu ndoa na waiweke ndoa takatifu. Maana ndoa inataka iwe na baba na iwe na mama. I don't advocate for battles and fights. Ukiwa wewe ni mtu wa kumpiga mke, jamani naumiza. Lakini jirekebishe. Jirekebishe. Na watu wametoka katika njia ya Bwana ndiposa ya kwamba ndoa imekuwa ngumu. Wito wa ndoa ulikuwa ni kitu rahisi. Ulikuwa ni kitu rahisi sana, lakini mtu akadanganyika na sauti ya shetani katika shamba la Edeni. Akamsikiza adui. Adui akanyang'anya mtu mamlaka, mtu akatupwa nje, akawa mtu wa kuhangaika. Katika kule kuhangaika ni kukosa njia. Hata ukipata mke ujui utampitisha aje ndio mfike mahali mnaenda. Lakini sauti ya Bwana iko katika neno lake. Ukianza kusikia sauti ya Bwana kupitia kuisoma neno la Bwana na kuimeditate, utaanza kujua vile utapeleka mambo yako na uta struggle na mambo mengi. Please listen to the word of God and the Lord is going to help you. My people, mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake na mwanaume hana mamlaka juu ya mwili wake. Mke una mamlaka ya mwili wa mume wako, naye mke ana mamlaka juu ya mwili wa mume wake. Na hivyo ndivyo ilivyo, hiyo ndio katiba ya mambo ya Mungu. Do not deprive one another except perhaps by an agreement for a limited time that you may devote yourselves to prayer. But then come together again so that Satan as may not tempt you because of your lack of self-control. Sababu nimesema mwili hauokoki na una self-control mara nyingi. Kama umemwambia mwenzako tuvumilie siku mbili niko katika maombi, hizo siku mbili zenye mlikuwa mmeweka za maombi zikiisha, mnaanza kazi. Mnanipata? Na hapa ni agreement ya maombi, si agreement za vitu zingine. Labda mtu ni mgonjwa, hiyo tunaweza kuelewa. Lakini kama you are not agreeing because of something that is seeable, ati unaanza kumwambia mwenzako umechoka. What are you tired? Umefanya kazi gani? Before you will speak about tired, tumalizane kwanza ndio useme umechoka. Mnanipata ndugu zangu? Na watu wengine wakifika vitandani wanalala sana. They are sleeping too much. Amkeni mfanye kazi zenu ili watu waje kusema hatutimiziwi kazi zetu. Hatutimiziwi haki zetu, because hapo tunasema ni mambo ya conjugal rights. Watu waamke watimizie wenzao rights zao. Rights kama ni ya shopping, shop. Rights kama ni nyumba kufagiliwa, ifagiliwe. Rights kama ni ya school fees, ilipwe. Rights kama ni ya kitandani, ifanywe. Those are rights. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada zangu na ndugu zangu, umeagree, umesema siku mbili nitakuwa nikiomba. Zikiisha tu, ili tusiingie katika dhambi na temptation za shetani na because of lack of self control, maana mwili huu tumesema uokoki, mnaanza kazi. Si ndio?
Ili kazi ifanyike vizuri. Tunamalizia na verse hiyo iko hapo chini. Now as a concession, not a command, as I say, I wish that all were as myself. Paul anasema ingawaje ndoa ni nzuri, lakini anatamani watu wote hawangeoa. Maana ndoa ina mambo yake, inakushuka, inakufinyiliwa na ina mambo mengi na ina milima mingi. Lakini anasema because lazima mtu atake kufanya ile jambo na moto wake, oa mke wako, ufunge mlango wa nini? Milango ya usherati. Kwa hivyo Paul angetamani tukae sote tukiwa bila ndoa, lakini amesema angetamani. Lakini sio kila mtu ataweza kupitia ile njia. Ni ngumu ya kukua peke yako. Maana Mungu mwenyewe alisema it's not good for a man to be alone. Si ndio watu wangu? Kwa hivyo tunapomalizia tunasema hivi, ndoa si ngumu. Ukishuka katika sehemu ya kusikiza sauti ya Bwana na uweze kukaa katika mahali pako, mke akae mahali pake na wewe ukae mahali pako, mtajenga ndoa nzuri. Tumalizie na verse 10 katika hiyo 1 Corinthians 7:10, 7:10 mstari wa 10. To the married I give this charge. To the married I give this charge, not I but the Lord. The wife should not separate from her husband, but if she does, she should remain unmarried or else be reconciled to her husband. Unapoachana na mume wako katika mambo ya kindoa, ukae hivyo. Maana uliyemchagua ni mpaka kifo kikutenganishe. Hiyo ni agano la Bwana. Unapojiseparate na mwenzako, mume amejiseparate akasema huyu mwanamke ni kisirani simtaki, ama mke akajiseparate akasema huyu mwanaume ni kisirani simtaki, basi ukae hivyo mpaka kifo. Kama sivyo uregeane na mume wako. Hakuna shortcut.